Ndio mliangusha ratili. Bungoma ingeteleza, mambo ingeenda mbaya. Na sasa mnaona mambo iko sawa, mambo imebadilika. Ile shida tulikuwa naye inaendelea kupunguka. Hata nimefurahi kusikia hapa Mount Elgon ndio mna lead katika kujiandikisha kwa SHA. Na bwana gavana, leo nimekuwa kwa boma asubuhi, mwalimu mmoja akakuja kuniona. Akaniambia niko na shida unisaidie kidogo, lakini kwanza la acha nikwambie, bibi yangu amekuwa mgonjwa, nikampeleka Eldoret, tukaenda MTRH, ilikuwa imejaa, tukaenda Top Hill, bill ikafika 1.1 million. Akasema SHA imenilipia 450,000. Sasa ile imebaki unisaidie. Zamani zile NHIF ilikuwa inakulipia kitu kidogo sana. Hii SHA imelipa karibu nusu ya bili yake. Nikaona nimuongezee, nikamuongezea 100,000, naye pia aende atafute zingine. Na ndio tunawaambia wananchi, kuna wabunge wengine hata hapa Bungoma, yeye kule bunge mimi namlipia bima ya afya. Akiwa mgonjwa ako na bima ya milioni 10. Na akizidiwa tunalipa ile inaitwa ex gratia, hata tumpeleke India, tumpeleke wapi atibiwe kwa gharama ya bima ya bunge, pesa ya umma. Yeye anakuja hapa nyumbani anaambia watu SHA ni mbaya, hata anafanya sarakasi, sijui ni SHA ni she ni shi. Na yeye kule akiwa mgonjwa, yeye, bibi yake, watoto yake wote bunge inalipa. Hatutaki viongozi wa kupotosha wananchi. Wananchi mjitokeze, mjiandikishe. Nikakutana na mwingine anasema hii SHA ni mbaya. Kwa nini ni mbaya? Wewe umejiandikisha? Hapana. Kama hujajiandikisha utajuaje ni mbaya? Kuna watu wakora kama hao, tuepukane na wao. Ajenda ya serikali ya rais wetu ni kuboresha maisha. Na hapa Bungoma na Kenya mzima, wakati tumeenda kwa kura, mbolea ilikuwa shilingi 7,000. Sasa ni shilingi 2,500. Na tutaendelea kusukuma msimu wa kulima na kupanda ikifika, mbolea ikuje Cheptais, ikuje Kaptama, ikuje Chwele, ikuje Sirisia, wananchi wapate mbolea kwa urahisi. Ile ya long term rains na short term rains. Wiki iliyopita niliangalia mtandao wa kahawa. Sasa kahawa inaenda 124 shillings per kilo. Na hata hapa kwenu kama kuna factory zetu, Mheshimiwa Kapondi, shida tuliyo nayo katika cooperative zetu ni shida ya governance. Naomba wabunge wetu na viongozi MCA wote muingilie wale viongozi wetu ambao tumewapa nafasi kulinda society zetu, wasitapeli wananchi. Mwananchi akileta kahawa yake, mupe haki yake. Kama mkulima huko Mount Kenya anapata 124 per kilo, si Mount Elgon pia ni mlima? Si mulisikia watu wakisema mlima, mlima, mlima? Sisi tukawaambia hata sisi tuko na mlima yetu inaitwa Mount Elgon. So mkulima wa hapa pia apate hiyo 124 per kilo, ili muweze kufundisha watoto wenu kwa shule, muweze kuweka pesa kwa mfuko, mkule vizuri, mkae vizuri. Hapa Bungoma, tangu Kenya ianze, ukitaka passport unaenda Nairobi. Ikaimprove kidogo, ukitaka passport unaenda Kisumu. Ikaimprove kidogo unaenda Eldoret.
Sasa Rais Ruto ametufungulia ofisi ya passport Bungoma. Ukitaka kuchukua passport, na hapa Mount Elgon watoto wetu wanakimbia mbio, wengine wanaenda ng'ambo kufanya kazi, wengine wanaenda kutembea. Ukienda Bungoma sasa 2 weeks uko na passport yako. Na hiyo ni kazi ya serikali ya Rais Ruto. Kenya mzima zile hospitali zinaitwa level 6. Kenyatta Hospital, iko ingine Kenyatta University, Moi University Eldoret. Sasa tumeinua Bungoma iko katika hiyo kiwango. Tunajenga hospitali ya referral level 6. Rais Ruto ametuletea pesa kutoka ADB, African Development Bank, bilioni 8 kujenga hiyo hospitali. Sasa mama akiwa mgonjwa na iko complication, hapelekwi Eldoret, anapelekwa wapi? Bungoma. Akiwa mgonjwa wanataka tests, wanataka professionals kuanalyze, hapelekwi Nairobi, anapelekwa wapi? Bungoma. Na hiyo ndiyo kazi inafanyiwa sisi wananchi wa Bungoma na serikali yetu. Kiwanda ya Nzoia inafufuliwa. Sasa mfadhili ameingia na mumeona watu wakipiga kelele. Mtu halimi miwa, mtu hata halimi chochote. Mtu kama Eugene Wamalwa sijawahi kusikia hata amelima njugu. Hakuna. Lakini ako hapa anapiga kelele kweli kweli, watu wasiboreshe Nzoia. Iko mbunge mwingine alikuwa huko Kanduyi, shamba yake amelima kahawa na ako 1 kilometer from Nzoia, halimi miwa, ako hapa anasema Nzoia isiboreshwe. Kuna mwingine huko kwake miwa inalimwa inaenda Mumias, ako hapa anasema Nzoia isiboreshwe. Na sisi tunataka kubadilisha maisha ya wananchi. Kiwanja ya ndege tumejenga Webuye. Nashukuru gavana na timu yake wameweka pesa milioni 50, na mimi huko Nairobi na Kapondi na wabunge Didmus tumeongeza milioni 50 kujenga terminal building, ili tukitaka kwenda ng'ambo hakuna haja ya kupambana na barabara na matrela kwenda Eldoret au Kisumu. Unaenda Webuye, unapanda ndege, unaenda zako, unaenda kutembea. Hiyo ndiyo maendeleo tunataka. Juzi nimekuwa kule Australia na Mheshimiwa Kapondi, nikakutana na msichana mmoja kutoka hapa Mount Elgon, anaitwa Chebet. Huyo msichana alienda huko kusoma, akasoma, akamaliza, akapata udaktari. Msichana ako karibu less than 40 years. Amefungua hospitali yake huko, ameandika watu zaidi ya 150. Wazungu wanamfanyia kazi. Huyo msichana alifurahi akasema, Papa Oromo umefika hapa. Akanipeleka kwa duka, akaninunulia suit, akaninunulia viatu, akanipeleka kwa hoteli, akatununulia chakula, akatuongezea kitu ya kukunywa. Na ni msichana kutoka hapa. Nilimwambia akija tutakuja mpaka kwa boma yao hapa Mount Elgon tusherekee ufanisi wake. These are the Kenyans who go out there and make a difference. Na wasichana kama walianzia kwa shule kama hii. That's why we're coming here to make sure that yale watoto wanasoma Nairobi, wanasoma Kisumu, academies Bungoma, inapatikana hapa wapi? Mount Elgon. We want to make sure whatever is good for a Kenyan somewhere else is good for a Kenyan in Mount Elgon, in Bungoma. Ndivyo Safaricom wamekuja hapa kutusaidia. Mimi naomba ndugu zangu, watu wetu wa Mount Elgon, mambo ya ukabila tuachane nayo. Unajua mimi nimekuwa hapa hii space, nimekuwa miaka mingi. Nilienda bunge 1992 na mtu akiniona anafikiri nimeenda juzi. Tulisimama hapa kura ya Senate 2013.
Watu wakakuja huku wakanipaka matope kweli kweli, mkaninyima kura. Ikakuja 2017 nikaita huyu Fred Kapondi, alikuja na bibi yake huyu mama, tukaketi kwangu tukakunywa chai. Nikamuuliza, wewe Fred, ukiniangalia mimi ni mwenda wazimu kweli? Hii mambo hao watu wanasema, unafikiri mimi naweza kusema maneno kama hayo? Fred akasema hapana. 2017 mkanipigia hapa kura 28,000 Mount Elgon, nikapata kura zote. Tuliporudi hapa na Rais Ruto, watu wakacheka, wakasema maneno, heo Weta na Musalia wanapotesha watu wetu. Mimi nikawaambia sisi tunaona mbali. Na kuna mwandishi wa vitabu anaitwa Chinua Achebe alisema mtu mwerefu akisimama kwa ground anaona mbali kuliko mjinga ambaye yako juu ya mti. Na sisi tulisimama kwa ground tukaona mbali. Wakasema maneno, tukasema si huyu Ruto ndiye rais wetu. Na ukitaka kuwa rais lazima ukuwe na nafasi ya kusaidia wengine. If you want to be a leader, you climb on other people's shoulders to climb. You must be ready also to be climbed on by others to go up. Time yako ikifika utapanda. And we are doing a good job. Watu walisema maneno mingi, lakini tunamwambia Rais William Ruto, look at the bigger picture. You can never finish your journey if you stop to throw stones at every barking dog. Focus on where we are going na tutafika. Sasa ukiangalia wale watu wasema mitego, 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 wameenda. Mambo inaendelea. Unajua wewe unaweza kufikiria usipokuweko inji itakwisha. Inji inaendelea tu. Mimi nimeuliza huyu mheshimiwa wenu Kapondi, mimi pia nataka kupanda kahawa na kahawa mzuri iko upande wenu. Simtafutie kashamba ninunue pia nipande kahawa hapa. Mnitafutie kashamba, sitaki ya bure, nitanunua. Alafu tupande kahawa pamoja, tumulike wezi pamoja ili tupate pesa mfukoni, si ndio? Mtanitafutia? Mtanitafutia? Basi Mheshimiwa Kapondi, nitangojea jawabu kutoka kwako ili tukuje, gavana we pia ukuje huku tupande kahawa ili tupate pesa. Nikimalizia ni kuwaomba wananchi, sisi tunaishi kwa mpaka na Kenya, Uganda na Tanzania. Nchi zetu ndizo zilianzisha Umoja wa Afrika Mashariki. I want to say this, let me say it in English. The East African Community is not a community of flags, is not a community of presidents. It's a community of the people of East Africa. Started by our founding fathers, Mzee Kenyatta, Mwalimu Nyerere, na Dr. Milton Obote, Uganda. I want to urge my fellow Kenyans who have started a bad habit of roaming all over East Africa to go and foment trouble, to go and cause disaffection, to go and appear to know what others they think don't know. You are a lawyer in Kenya. We look at your records, you have never had any distinction as a lawyer in this country. Alafu unakimbia unaenda Tanzania, you want to go and show Tanzania that you are a lawyer. And here in Kenya, nobody even appreciates what you do as a lawyer. Kenya wants to be peaceful and have a good neighborhood and neighborliness with our neighbors and our partners in East African community. Watanzania hawajawahi kuchokoza Kenya. Waganda ile wakati ilikuwa ya madness ya Idi Amin peke yake.
Na nyinyi watoto wote hamkuweko. Pengine hapa ni Kapondi, Lusaka na wachache. Wakati Amini alisema ati mpaka ya Uganda na Kenya iko Naivasha, Wakenya wakasema jaribu uone. Hatujawahi kuwa na shida na watu wa Uganda. Mimi nikikrosi hapa naingia kwa my families. Babutu base ekombolola yabwe elimwangele home. Hatutaki kugombana na majirani. And I want to encourage our friends, our retired chief justices and other distinguished Kenyans, please don't be the ones to foment frosty relations between Kenya and its neighbors. We coexist, we trade, and we have more Kenyans living in those countries than their people living in Kenya. Mwisho, bandu befwe murio muno, mimi nashukuru nitajenga hii shule mpaka niimalize. Fred Kapondi, you gave me a promise. Every 2 weeks you will be inspecting what is going on here. And you come to tell me. Na mimi ukiniambia nitaambia my friend Ogutu, Mama Karen, ili tujenge shule yetu. Mimi kwenu kama watu yangu, nawaomba tu kitu kimoja. Kitu kimoja tu. Maombi. Maombi tu, sitaki kitu ingine. Muniombee tu Mungu. Ukiangalia safari yetu, kule tunatoka ni mbali kuliko kule tunaenda. Na mkiomba muliwelewe khunga kuyu sokhola sisa nyanga ndiyo nyanga fwesi khwafwana khurio. Kwa ile mkopo ya Mheshimiwa Kapondi kuhakikisha watu yangu leo mnatembea vizuri. Mimi Papa wa Roma nimemuongezea shilingi 500,000. Thank you.
Hey, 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 hey. Hey. Haya, haya.